Unasema hapa ni kwa kuzaliwa ama hapa ni wapi hapa?
Hapa nimerentiwa nyumba.
Umerentiwa nyumba na nani?
Yes. Mama.
Mama. Kwa nini mama amerenti nyumba? Yuko wapi?
Mama anaishi mbali, ameoleka kama bibi wa pili.
Anaishi wapi?
Mbali.
Mbali.
Yes.
Na nyumbani kwa kuzaliwa ni wapi?
Kisii.
Kisii. Sub county gani?
Mosocho.
Mosocho. So nini ilifanyika umejikuta hapa, mama akaenda kule?
Sisi chenye tukatoka huko ni kulikuwa na mvutano mama na dad. Kulikuwa kuna kugombana. Sasa mama kama akuje tuishi huku hivi. Kwanza first tutoka niishi huko juu Rotebo. Tuko juu kuna maneno tukaanza kutokea ndio tukahamia huku chini.
Kulikuwa na ugomvi kati ya mama na baba.
Yes, haikuwa vile sana sijui mama alikuwa ananiambia dad sisi tukiwa huko Kisii hatajua Kiswahili. So ndio maana tu wakamwambia kidogo sasa ndio tukakuja huku tukajikuta huko.
Ukajikuta hapa. So baba yuko Kisii.
Ah, baba alikufa.
Oh, pole. Mwaka gani?
Alikufa 2019 nikiwa class 3.
2019. So ugomvi ilikuwa hivyo, alafu akatoka mama, ale aliongoja mpaka mwisho.
Huh?
Ugomvi ilikuwa kati ya mama na baba, ndio mama alitoka.
Yes.
Mama alitoka wakati baba alifariki.
Ah, alitoka kitambo kabla baba hajafariki bado.
Na wewe ulipataje ujumbe kwamba baba amefariki?
Kuna siku mama aliniita mbali, aliniita mimi peke yangu. Aliniita huko mbali, nikaenda kumuona. Nikapata mama, kama nimeingia kwa nyumba, nikakuta mama analia. Kwanza mama nini mbaya? Mama kunijibu kwanza mama nini mbaya? Kwanza mama nini mbaya? Akaniambia baba yenu amekufa. Hivyo ilinishtua sana, hata mwenyewe nikapata na uchungu kwa moyo. Nikalia kidogo. Sasa ndio mama akaniambia itabidi uende uambie dada zako. Juu kama wangekuja hapo wangepiga nduru, wanakuelewa ni mwanaume usipiga nduru. Nikaenda. Kutoka mbali kuja sasa nikaambia dada zangu. Dada zangu nikawaambia wote wote watatu. Nikawaambia maneno. Pia walipatwa na huzuni sana, pia walilia sana.
Na hivyo ndio ikabidi sasa umejikuta sasa hapa. Na kwa nini mmerent kando na mahali mama yuko?
Kwa hivyo mama hataki tuishi huko, tu kwa hivyo huyu stepfather yangu kuna mvutano kidogo sana. Mama sasa tuende huko. Mimi nanga tu toka angalia venye anaendelea.
Kuna pia ugomvi kati ya mama na huyo stepdad mkiwa pale.
Yes. Yes.
Sasa mama akaamua warentishi hapa nyumba. Nani analipa nyumba?
Naam, mama alilipa, anang'ang'ana biashara hapa na pale ya kuuza samsa. Nilifungia nyumba kama tuko half term on Thursday.
Sorry?
Nilifunga nyumba on Thursday kama tuko half term.
Ulifungiwa nyumba?
Yes, kama tuko half term on Thursday. Akawa ananidai 4,500. Kana mama nikaenda nikaambia mama funga nyumba. Akasema sasa tutafanyaje? Nikaambia mama, kuliko nikae tu hapa hivi bure. So hata upike samsa nikaenda kutembezea huko chini kwa gold. Ndio sasa ndio nikawa natembezea mama samsa, kama samsa. Kama mama angalia mama kapata 1000. Kapata 1000 nikaleta. Kwa hiyo sasa nilifungua shule one week, sikuwa shule yote kwa sababu nilifungiwa nyumba.
Hukuwa shule one week sababu nyumba walifunga.
Yes.
So baada ya nyumba kufunguliwa ukaingia ndani.
Nilikuja ilikuwa jioni. Nilikuja jioni nikaonea mama. Kwanza alipea instructions mingi sana. Kwanza aligombana sana. Akaniambia nimepea notice hadi ya tarehe 20. Tarehe 20 hii March nafunga mlango tena. Mamako namdai 3,500.
3,500. Sasa uko na arrears ya 3,500.
Yes.
Boss, uko class?
Amegraduate.
Grade 8.
Yes.
Hapo unakulaje?
Hapa mimi naona sometimes kuomba hata pale ndio angalau napatanga chakula.
Na unaishi hapa peke yako?
Yes.
Unaishi peke yako. Sasa unaenda shule, ukirudi jioni, uko na jiko hata?
Jiko niko nayo.
Na mama ana provide, huwa analeta chakula?
Mom simu yake kuna shida sana, sometimes nikimpigia ananiambia kama hakuna shule pesa siwezi mpata, ama chakula siwezi mpata kwa simu. Kama sometimes naweza amua Sunday niende kumwambia yenye inatakikana. Kana kama niko na fare naweza enda, kama sina fare siendi.
Uko na miaka mingapi?
Niko 15 years.
15 years. Na hizo shida zote wewe kukaa hapa, how do you feel? Wengine wakiwa shuleni, wewe umefungiwa nyumba.
Huwa na feel tu vibaya, na feeling saa nikienda shule watu wengine wamesonga mbele na mimi niko nyuma. Yaani hata ile feeling huwa zinaniumiza sana.
Sasa hapa ndo unakuja, unasomaje? Uko na stima?
Sina stima. Huwa na hiyo taa ya white ya kuwasha hii kwa kiti hapo hivi.
Hiyo ndo unatumiaga kusoma.
Yes.
Na unafungaje? Kuna padlock?
Na padlock.
Okay.
Huwa nafunga asubuhi, lakini nikikuja jioni tena nafunga. Japo tena ni risk. Hapa hakuna utaacha mlango wako wazi tena wezi wanapitanga hapa sana sana.
Malazi iko aje?
Malazi ni kuna jamaa hapo, ni rafiki yetu huko Kisii. Baba alibuyingi kitanda zingine hapo mbili. Sasa moja iko kwa bedroom yangu, bedroom ya mama. Imeweka tu, sasa ingine nimechukua nimeweka kwa bedroom yangu nilale.
Sasa hii nyumba pia ni ya mama?
Yes.
Akija huku analala hapa?
Yes.
Kwa nini sasa aliamua akaenda huko akawaacha hapa? Mbona yeye alienda?
Hapo sasa mimi, mom inafanya huyu stepfather, inafanya mama kuja hapa hakai sana. Huyu stepfather huwa anaacha wanawake kwa nyumba. Hata wanawake wengi wengi kwa nyumba. Sasa mama kupata hizo ujumbe huwa hafurahi kabisa, hafurahi yani. Sasa ananiachanga hapa, adanganya sister yangu. Sister yangu kwanza amelack school fees. Amelack school fees last year yote. Akaenda shule wanamfukuza. Sasa venye alifungua shule this year, na shule wakamwambia lazima urepeat, lazima urepeat class. Mama karibu kuongea na principal, principal akakataa. Sasa sister yangu tu ako tu kwa mbali na mama, pia anasaidia mama. Anasaidia mama kutengeneza samosa.
Sasa sister yako ako na mama pande ile?
Yes.
Ni wewe sasa mzee huyo hakutaki huko?
Mzee hata tukienda huko huwa hataki kutuona, hata kutusalimia, hatusalimii. Sisi wenyewe tunashare heshima kwake, tunamsalimia, lakini huwa hata respond, yani.
Sasa unapambana huko kimwanaume. Na ukikosa kabisa, huwa unafanyaje kwa chakula labda, na imefika wewe, labda imefika asubuhi, hukula jana usiku, shule imefika, huwa unafanyaje shuleni?
Sometimes mi na deserve na naeza kaa hivyo hadi saa 7 kwa shule. Saa 7 hata food sijalipa kwa shule. Huwa nakula tu. Lakini kalala kwa shida ulcers kwa maharagwe, lakini nasemanga tu nikule tu.
Ulidevelop ulcers uko nayo? Hebu tuingie hapo ndani. So hii ndio nyumba yako? Taa hakuna. Na hii inafanya?
Hii haifanyi. Hii sister yangu kwa anatembezanga hizi taa zimekufa solar. Sasa aliachanga kazi. Mshahara ilikuwa chini, akaacha kazi. Sasa hizi taa zikawa tutoka nyumba yetu ndani.
Kwani sister yako ako na miaka mingapi?
Sister yangu mwenye alioleka ni mkubwa.
Sasa akaja kukupea hii?
Mimi nikamuulizanga kwanza akanipatia, ikaconnectingi. Betri ya pikipiki yenyewe mtu aliiba, si hata na hata kama nimeenda kuoga, kuja napata betri imeibiwa.
So hapa hauna taa, hauna vyakula na unasoma. So uko tu. Nguo uko na gani? Ama hizi kwa kiti?
Nguo ni hizo, kuna zingine bado sijafua bado. Wanafua Sundays.
Shule mnalipa pesa ngapi?
Shule chakula nadai ni 4,500 shule. Shule ni kama
Hujashika. Hiyo ni per term or per year?
Per term.
4500.
Yeah, chakula, kuna exams money, 100. But But third term unalipa 200, third term, but nalipa 200. Lakini first and second term 100 shillings. 100 shillings, half term 100 shillings, second term 100 shillings. Hivyo hivyo. Sasa it can be around 7, maybe 600.
So hizo ndo zikiwekwa jumla zote per term is 4500.
Ah, si hizo zote. Hizi za exam money, chakula iko kando.
Oh.
Saturday's money 150. If you can pay a little, after half is 150. Then full is 300 per term.
So around 5000 plus per term. Na hizi umelipa?
Nimelipa tu, nimelipa 150. Saa hii term wanadai 150. Imalizane na iko 300.
Na hiyo ya chakula?
Chakula shule. Shule sijalipa bado. Sijalipa bado. Huwa naonga na mwalimu pale. Nang'ang'ana na mwalimu, namwambia mwalimu niko chini kiasi, mom pia ako chini. Sasa alafu na mama, sometimes naomba mwalimu namba. Ama napigia mom, mama anaongea naye.
So hujalipa chakula, hizo za exam bado, nyumba ilifungwa.
Exam nimelipa 100 hii ilifanya. Nilipa 100.
Umesema landlord amekupea notice mpaka tarehe ngapi?
20.
Which month?
This month.
Mwezi wa tatu.
Yes, it is next week maybe.
Bila hiyo anafunga tena.
Yes, anafunga. Sema atafunga kila kitu tunatoa nje, tunaanza tech.
We? Si rahisi, my friend. Umesema uko na 15?
Yeah, 15yrs. Headmaster ni wanatuchapa.
Wanakuchapa sababu na ukiwaambia huna?
Headmaster nilimwambia sina viatu, akasema, akaniambia you must buy shoes. I don't want to see you in those slippers again.
Na ukimwambia huna uwezo ya kununua?
Hakuna mwalimu. Hakuna mwalimu hataki kusikia. Wanataka tuone.
So bag ni hii ama kuna ingine?
Kuna hii.
Hebu shirt.
Shati nilikuwa napika kwa shule. Alafu nikaenda games, kuna mwenye alikanyaga shati yangu.